Kikubwa ni kwamba ni namna gani mtu umejipanga ili tukapambane na mtani, ila kikubwa ni kuwa game ni ngumu, sio game nyepesi, kwa sababu ugumu wake unakuja yeye amejipanga kupambana na Simba, so amepanga kutukamia, kwa atatukamia sana, sisi tunajua hivyo.
Pia wameshazoea kufanya hivyo, so wana haki ya kuzungumza. Wametufunga mara kadhaa, wamedraw na sisi mara kadhaa, hatujawafunga kwenye michezo 6, nafikiri wametufunga mara 2, madraw 4, so wametufaidi.
So kwa namna yoyote ile walivyojipanga, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, sisi tunaamini safari hii tunaenda kupambana nao na tutapata ushindi.
Sawa, wana haki ya kuzungumza, lakini haki hiyo ya kuzungumza pia isiwasahaulishe huu ni mpira wa miguu na sio nyakati zote zinakuja kama nyakati zilizopita.
Juma Mgunda dabi yake ya kwanza inaenda kucheza, licha kuwa mmemsifia sana, akafanya maajabu mengi sana, unaamini ni dabi yake ya kwenda kuwapa raha na Simba?
Kwa hiyo tunaweza tukawa tumejipanga au tunaweza tukawa tumekuja kivingine tofauti na wanavyozungumza sasa.
Kwanza nimpongeze Mgunda, ni kocha ambaye Tanzania, anaijua soka la Tanzania, anajua ligi yetu, anajua kila kitu.
Kwa hiyo wasijiaminishe sana, mpira unabadilika na chochote kwenye mpira kinaweza kutokea.
So ni kocha ambaye hawezi kumdanganya chochote.
Unaamini utaenda kuangalia ni dabi aina gani? Kwa sababu Yanga anaingia kama mbabe, Simba kwenye dabi anaingia kama underdog.
Kwa hiyo sisi advantage kubwa pia tunayo sasa hivi kuwa na kocha Mgunda kwa sababu anaijua ligi ya Tanzania.
Kwanza kitu kimoja, kwenye dabi huwa hamna underdog kwenye dabi, kwa sababu yoyote anayejipanga anamwadhibu mwenzie, na kama hauko vizuri uko vizuri, lazima chochote kitu kinaweza kutokea.
Kwa imani yetu kubwa ambayo tumeiweka kwake, tunaamini kwamba atatuvusha kwenye dabi hii, tutapata ushindi, tena ushindi mzuri sana. Kwanza tuna morali. Morali iko juu ya wachezaji, wameshinda mechi zao mbili za kimataifa, wameshinda ugenini goli 3, wamekuja kumalizia hapa kwa Mkapa, morali iko juu.
Kwa hiyo kwenye dabi chochote kinatokea. Sisi si underdog. Tunaweza kumfunga Yanga na tukastaajabisha watu wote hapa Tanzania.
Tunaona bosi wetu Mo yupo na timu pamoja, yuko hapa Tanzania, mambo ni mazuri.
Kikubwa ni kwamba
Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo unajua kwamba
Endelea.
okay, kikubwa ni kwamba ni namna gani mtu umejipanga ili tukapambane na mtani, ila kikubwa ni kuwa game ni ngumu, sio game nyepesi, kwa sababu ugumu wake unakuja yeye amejipanga kupambana na Simba, so amepanga kutukamia, kwa hiyo atatukamia sana, si tunajua hilo.
Jumapili so mechi ambayo ni yani watachukulia poa, tunaamini kwamba Mgunda atafanya maajabu makubwa, na tunaamini tayari Mo kashamuuma sikio, maanake anataka nini. Kwa hiyo kwenye dabi hii nafikiri hatutaruhusu tena kuumia, na imani hiyo na naamini kwamba benchi la ufundi na wachezaji wetu wataenda kutupa furaha.
So kwa namna yoyote ile walivyojipanga, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, si tunaamini safari hii tunaenda kupambana nao na kupata ushindi mbele yao.
Kwa kweli mechi iliyopita tuliocheza mwisho Ngao ya Jamii tuliumia sana, walitufunga tuliumia, na kwa kweli ilitutesa.
Juma Mgunda dabi yake ya kwanza inaenda kucheza, licha kuwa mmemsifia sana, akafanya maajabu mengi sana, unaamini ni dabi yake ya kwenda kuwapa raha na Simba?
Kwa kweli ni imani yetu wameibeba, na mechi ya kesho kutwa lazima watatupa furaha.
Kwanza nimpongeze Mgunda, ni kocha ambaye ni Mtanzania, anajua soka la Tanzania, anajua ligi yetu,
Nasreddine Nabi, unaamini mechi yake ya kumuondosha ndani ya Yanga ama ni mechi ya kuendelea kumpa CV ndani ya Yanga?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho wanasahau, hawana uvumilivu ndugu zetu, kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu uliopita na kwa msimu huu mpaka sasa hivi hajafungwa mechi hata moja.
anajua kila kitu. So ni kocha ambaye huwezi kumdanganya kwa chochote. Kwa hiyo sisi advantage kubwa pia tulionayo sasa hivi ni kuwa na kocha Mgunda, kwa sababu anaijua ligi ya Tanzania. Na kwa imani yetu kubwa ambayo tumeiweka kwake, tunaamini kwamba atatuvusha kwenye dabi hii.
Maanake amefanya vizuri. Amefanya tu vibaya kwamba siku ya Ijumaa mashindano ya CAF tayari wameanza kulalamikiana na wanasahau kwamba mashindano ya CAF sio kwa kila timu, sio kwa kila mtu anaweza kuingia kwenye mashindano yale.
Tutapata ushindi, tena ushindi mzuri sana. Kwanza tuna morali. Morali iko juu ya wachezaji, wameshinda mechi zao mbili za kimataifa, wameshinda ugenini goli 3, wamekuja kumalizia mtu kwa Mkapa, morali iko juu.
Lazima kuna sehemu watakaopitie, kuna nyakati watakaopitie ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba kwanza wawe wavumilivu, na wakikosa uvumilivu, maana Jumapili tunamfunga, watamfukuza kocha wao hapa.
Tunaona bosi wetu Mo yupo na timu, unamuona yuko hapa Tanzania, mambo ni mazuri. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo ujue kwamba Jumapili sio mechi ambayo ni yani watachukulia popote.
Nasikia juzi wametwangana, kocha wametwangana kule, yeye amepanda, kuna mtu kamwambia karekodi na yeye wamemweka kitimoto yule aliyerekodi.
Tunaamini kwamba Mgunda atafanya maajabu makubwa, na tunaamini tayari Mo kashamuuma sikio, maanake anataka nini.
Kwa hiyo hizi habari zote tunazo. Huo hivi vitu wanavyovifanya ni mpira wa miguu, hakuna kitu kinashindwa.
Kwa hiyo kwenye dabi hii nafikiri hatutaruhusu tena kuumia, na imani hiyo, na naamini kwamba wa benchi la ufundi na wachezaji wetu wataenda kutupa furaha.
Kwani wao ni nani wasifungwe? Kuna timu gani? Barcelona inafungwa, Madrid inafungwa, sijui Arsenal, sijui nani wanafungwa.
Kwa kweli mechi iliyopita tuliocheza ya mwisho Ngao ya Jamii tuliumia sana, walitufunga tuliumia, na kwa kweli ilitutesa, na nafikiri maumivu yetu waliyabeba, na mechi ya kesho kutwa wataenda kuifanyia kazi na watatupa furaha.
Sembuse wao Yanga, kwani wao ni nani? Wao wanaweza kufungwa na wanaweza kutolewa kwenye mashindano yoyote. Tatizo ni kwamba wamejijengea yale mazingira kwamba wao hawawezi kufungwa wala hawawezi kutolewa na timu yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kukikosa tukiona Nabi
Nasreddine Nabi, unaamini mechi yake ya kumuondosha ndani ya Yanga ama ni mechi ya
mashauri yao, mimi
Msemaji leo tumepiga na story ametuambia hizo story
kuendelea kumpa CV ndani ya Yanga?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho wanasahau, hawana
hazipo, ni watu tu kupagana na kuanza timing.
Sasa wewe tangu lini anaweza akasema mambo ya lakini hata mimi leo nikiwa najua jambo kuhusu Steve afu likawa la kweli, kuna mtu akasema kweli, sasa
uvumilivu ndugu zetu, kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu uliopita na kwa msimu huu mpaka sasa hivi hajafungwa mechi hata moja.
Anasema watu wangeona video, wangeona picha, mbona hakuna?
Maanake amefanya vizuri, amefanya tu vibaya kwenye mashindano ya CAF, tayari wameanza kulalamikiana na wanasahau kwamba mashindano ya CAF sio kwa kila timu, sio kwa kila mtu anaweza kuingia kwenye mashindano yale.
aliyetoa video na picha anazo, wamewahi mapema tena niwaambie tu Mo mwenyewe alisema kwanza jembe, alisema hizi mapema kwanza ni jembe, kamuwahi pale pale.
Lazima kuna sehemu unatakiwa upitie, kuna nyakati unatakiwa upitie ili uweze kufika mbali zaidi.
Kama hutaki mimi naweza nikakupa ushahidi wa namna nyingine, lakini ni kitu hicho kimetokea na kipo, na mtu yote lazima atatetea, lazima utetee brand yako.
Kwa hiyo mimi nachoona kwamba kwanza wawe wavumilivu, na wakikosa uvumilivu maanake Jumapili tunamfunga, watamfukuza kocha wao.
Huwezi kusema kwamba kuna kitu na mimi anataka kocha huyu, lazima atatetea.
Na tumesikia juzi wametwangana, kocha wametwangana kule, hawaelewani, na kuna mtu nasikia karekodi na yeye wamemweka kitimoto yule
So hawezi kusema kweli kilichotokea kimefanyika kweli.
Na ndio maana wameenda kumalizana na nafikiri ni dokta wa timu yao, wameweza kumpa mkono kwa heri.
aliyerekodi. Kwa hiyo hizi habari zote tunazo. Hivi vitu wanavyovifanya kwenye mpira wanajiaibisha. Kwani wao ni nani wasifungwe?
Hii kwa sababu tu ya nini, futuhu sijui futuhu ilikuwa ndani ya timu.
Kuna timu gani Barcelona inafungwa, Madrid inafungwa, sijui Arsenal, sijui nani wanafungwa.
Unajua ndio maana tuna tabia kuwa kuna ndugu zetu ambao wamepita, ambao wamekuwa naye kwa muda mrefu sana, kwa sababu gani au umeachana naye kwa sababu gani?
Sembuse wao Yanga, kwani wao ni nani? Wao wanaweza kufungwa na wanaweza kutolewa kwenye mashindano yoyote ile. Tatizo ni kwamba wamejijengea yale mazingira kwamba wao hawawezi kufungwa wala hawawezi kutolewa na timu yoyote.
Unaweza kukutana kwenye bahati njema alikuwa sasa hivi timu kufanya vibaya au kwa sababu yule Jamaa mwingine alizungumza sana kwa vyombo vya habari, kawachana chana, unaona
Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni kosa nikiona Nabi anafukuzwa, Lakini ukimfukuza shauri yao, ila sisi Jumapili tunawakanda.
Msemaji leo tumepiga na story, ametuambia kwamba hizo story hazipo, ni watu tu propaganda na kuwatoa kwenye timing.
wameamua kumchukua. Wanasema wachezaji wanene, wachezaji wamenenepa, inawezekana, kwa hiyo hatuwezi jua.
Sasa wewe tangu lini anaweza akasema ni kweli?
Kwa hiyo mimi sitaki sana nizungumzie hilo la dokta wao, kwa sababu vitu
Hivi hata mimi leo nikiwa najua jambo kuhusu Simba afu likawa la ukweli linatumiza, unafikiri nitasema?
Anasema watu wangeona video au wangeona picha, mbona hakuna?
wanavyovifanya Yanga ni tofauti na sisi.
Aliyetoa video na picha anazo, wamemwahi mapema.
Lakini inawezekana
Tena niwaambie tu, jamaa mwenyewe alikuwa anataka kuleta zile video kwa Saleh Jembe, alisema hizi napeleka kwa Saleh Jembe, wakamwahi pale pale.
lakini kubwa sana kule kwao hakuna uvumilivu. Wacha waendelee waendelee kutibuana, wenyewe waendelee kugombana na
Kama hutaki, mimi naweza kukupa ushahidi wa namna nyingine, lakini ni kitu hicho kimetokea na kipo, na mtu yote lazima atatetea.
Nyie ni wavumilivu na ndio maana mkashindwa kumvumilia Bernard Morrison wakamchukua.
Lazima utetee brand yako, huwezi kusema kwamba kuna kitu kimefanyika na nini na wakati ni
Kashaanza vituko kwa anapodai.
So Bernard sio kama tulishindwa kumvumilia Morrison, tulimvumilia mpaka kiwango cha uvumilivu kikapitiliza.
kitu cha ovyo. Lazima atatetea, so hawezi kusema ukweli, ila hivyo vitu vimetokea na vimefanyika kweli, watu wamepigana.
Unajua Morrison alikuwa ni mchezaji bora kubwa sana kwa Simba, na nafikiri hata Yanga alikuwa anamisi sana kwa sababu sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanawapenda sana wachezaji wao.
Na ndio maana wameenda kumalizana na nafikiri ni dokta wa timu yao, wameweza kumpa mkono kwa heri hivi kwa sababu tu ya nini futuku sui futuku iliyokuwa ndani ya timu.
Hata leo shabiki wa Simba mchezaji akifanya kitu cha ovyo pale, hatusemi, tunaweza tukamvumilia
Unajua ndio maana tunatangulia kusema kwamba ndugu zetu hawana uvumilivu. Dokta ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu sana, leo unamuondoa kwa sababu gani?
lakini tofauti na wenzetu upande wa pili hapo hapo wanakumaliza, yani hawana ule mchezo.
Au unaachana naye kwa sababu gani? Kwa sababu kama kwenye nyakati njema alikuwepo na nyie.
Kwa hiyo Morrison sisi tulimvumilia kwa muda mrefu, tukamvumilia na muda mrefu mpaka baadaye ikafika sasa, jamani, inatosha, tufanye nini?
Sasa hivi tu timu kufanya vibaya, au kwa sababu yule jamaa mwingine amezungumza sana kwenye vyombo vya habari kawachana chana, unaona wameamua kuchukua.
Hawezi kubadilika. Kwa hiyo alikuwa ameenda tabia zake yule, tabia zake hazibadiliki.
Wanasema wachezaji wanene, wachezaji wamenenepa, wengine sijui wamenini, inawezekana.
Yaani sisi za Afrika. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu cha kawaida, na sisi tulisema tumemchukua, wamchukua kwa mbwembwe, achukue sasa.
Kwa hiyo hatuwezi jua. Kwa hiyo mimi sitaki sana nizungumzie hilo la dokta wao, kwa sababu vitu wanavyovifanya Yanga ni tofauti na sisi.
Unaona kinachotokea sasa hivi, kafuta kwenye DM yake, unaona kafuta ile player of Young Africans, nini nini, kafuta kaweka Simba kimeumana, kimeumana nini?
Sisi ni wavumilivu sana kwenye timu yetu. Kwa kweli kuna vitu vinafanyika kwenye Simba, unakuta watu wanapiga kelele wanapiga kelele, lakini uvumilivu wetu ni mkubwa sana kuliko kwao.
Tumechukua video.
Kule kwao hakuna uvumilivu. Wacha waendelee kutibuana na wenyewe waendelee kugombana, ndio nafasi yetu sisi kupenya.
Wanasema mwenye Zahera ni kiongozi wa Yanga, amevaa jezi ya Simba, na ndio maana ni kiongozi yani moyoni ni Simba ila amevaa jezi ya Yanga.
Yanga ni wavumilivu, mkashindwa kumvumilia Bernard Morrison wakamchukua.
Mashabiki wangu hao wanasema mwenye Zahera ni Simba, kama sio Simba basi ametumwa na Simba kuwatoa kwenye gia.
Kashaanza vituko kwa wanapodai. So Bernard Morrison sio kwamba tulishindwa kumvumilia.
Unaamini hilo?
Morrison tulimvumilia mpaka kiwango cha uvumilivu kikapitiliza.
Unajua sisi wana Simba
Unajua Morrison alikuwa ni mchezaji ambaye anapendwa sana na wana Simba, na nafikiri hata huko upande wa pili alipokuwa anabamisi sana upande wetu, kwa sababu ni sisi kwanza mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanawapenda sana wachezaji wao.
yaani sisi tunaangalia ni watu mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Simba hatuwezi kuangalia Zahera Yanga vipi.
Hata leo mshabiki wa Simba mchezaji afanye kitu cha ovyo pale, hatumsemi, tunaweza tukamvumilia, tukamtunzia.
Nani asijue kama Zahera alikuwa kocha wa Yanga kwa miaka mingapi?
Lakini tofauti na wenzetu upande wa pili, hapo hapo wanakumaliza, yani hawana ule mchezo.
Nani asijue kama Zahera alitoa pesa zake kuinunua Yanga? Nani asijue Zahera amefanya mambo makubwa sana kwenye Yanga?
Kwa hiyo Morrison sisi tulimvumilia kwa muda mrefu, viongozi walimvumilia kwa muda mrefu sana, mpaka baadaye ikafika sasa, jamani, inatosha, tufanye nini?
Simba wanini? Na anayezungumza ni nani? Kwa sababu anachozungumza ni ukweli, na hakuna hata kimoja cha uongo anachokizungumza.
Tumwache, hawezi kubadilika. Kwa hiyo na kule ameenda, tabia zake ni zile zile, yule tabia zake hazibadiliki, yani yule huwezi kumfunza, hafunziki.
Ukweli unaofanya wao wanaumia, wanateseka na wanaona kwamba Zahera sisi hatuna muda wa kumtuma Zahera.
Kwa hiyo kinachotokea ni kitu cha kawaida, na sisi tulisema mnamchukua na mlimchukua kwa mbwembwe, haya chukueni.
Zahera hakuizungumzia Simba ila ameizungumzia Yanga na anachokizungumza ni ukweli. Kwa hiyo siku zote Tanzania, ukiwa mkweli siku mtu hakupendi, atakuchukia, na kwa sisi hatupendi uongo.
Sasa unaona kinachotokea sasa hivi. Kafuta kwenye DM yake, naona kafuta yote ile player of Young Africans sijui ni nini, kafuta kabakiza yote kabisa.
Ukweli mbona hapo katikati tulikuwa tunaona watu wote walikuwa wanasifia Yanga, Yanga nzuri, wachezaji fulani wazuri,
Ujue kwamba tayari huko kimeumana. Kimeumana nini? Ndio mchukua video huyo.
Wanasema mwenye Zahera ni kiongozi wa Yanga, amevaa jezi ya ni kiongozi, yani moyoni ni Simba ila amevaa jezi ya Yanga.
sijui nini. Sisi tukafurahi, tuliwasifia tukawaonyesha kitu. Sasa hivi wote wamekuwa sasa hivi wanasifia Simba.
Mashabiki wangu hao wanasema mwenye Zahera ni Simba, kama sio Simba basi ametumwa na Simba kuwatoa kwenye gia.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mtu anapokuambia ukweli shukuru, kwa sababu anasema ukweli, rekebisha
Unaamini hilo?
Unajua sisi wana Simba hatuna hata muda na mambo yao.
kile anachokisema, sio kwamba eti umchukie. Zahera ni wakwao na wakwao wao wanawachana na kuambia
Yaani sisi tunaangalia kwanza, tumeingia kwenye mashindano ya CAF.
Ndio useme wachezaji wanene
Malengo yetu ni nini msimu huu? Tuna malengo makubwa, tunataka ubingwa Tanzania, tunataka kufika nusu finali kwenye Champions League.
Sasa kwani ni uongo? Kwani yule jamaa alivyokuja alikuwa vile, alivyokuwa AS Vita, wakati wenyewe wameona akiwa AS Vita na kucheza na AS Vita, sisi tumemuona AS Vita kwa tumeona akiwa Yanga watu wameona kile alikuwa anakifanya, alikuwa mchezaji mzuri, wakampenda.
Hatuwezi kuangalia mambo gani Zahera anafanya, Yanga wanafanya nini. Nani asiyejua kama Zahera alikuwa kocha wa Yanga kwa misimu mingapi? Nani asiyejua Zahera alitoa pesa zake kuigharamia Yanga?
Hata sisi wenyewe tulikuwa tunampenda, tunakumbuka mwanzoni kabisa ile tulikuwa tunampenda ule mchezaji, lakini angalia sasa hivi anafanya nini?
Nani asiyejua Zahera amefanya mambo makubwa sana kwenye Yanga? Sisi Simba wa nini? Naye anayezungumza ni maneno, kwa sababu anayozungumza ni ukweli na hakuna hata kimoja cha uongo
Maendeleo yake yuko wapi? Umeona? Sio machachari
mwenye masotojo vile.
anachokizungumza. Ule ukweli ndio unaofanya wao wanaumia, wanateseka na wanaona kwamba Zahera sisi tumemtuma.
ndio hivyo tena, mpira mpira unataka mtu msharp, unataka mtu ambaye yuko vizuri.
Hatuna muda wa kumtuma Zahera. Zahera hakuizungumzia Simba, ila anaizungumzia Yanga na anachokizungumza ni ukweli.
Sasa tunakaa mapema sasa. Zahera asiseme ukweli, Zahera
Kwa hiyo siku zote Tanzania, ukiwa mkweli, ukisema ukweli, watu hawakupendi, watakuchukia, kwa sababu sisi hatupendi kuambiwa ukweli.
Niliombea dua dhidi ya Al Hilal wakatoka, wanacheza dhidi ya Club Africain.
Mbona hapo katikati tulikuwa tunaona watu wote walikuwa wanaisifia Yanga, Yanga nzuri, wachezaji fulani
Unahitaji pia kuwaombea tena dua waendelee, ama wewe utasimamia msimamo wako kwamba huwezi kuwaombea dua?
Mimi sisemi, sijasema mimi Yanga wafanye Simba kitu gani, lakini siwaombei Yanga wafanye vizuri, kwa sababu akifanya vizuri nitaongea
wazuri, wasijui nini wazuri. Sisi tukasema okay, ni wasifieni, lakini tutakuja kuwaonesha kitu. Sasa hivi wote unaona upepo umegeuka. Sasa hivi wanaisifia Simba. Kwa hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa Tanzania na ni vitu ambavyo
muda
Sasa kwa nini uongo? Kwani yule jamaa alivyokuja alikuwa vile alivyokuwa AS Vita, wakati wenyewe walimuona akiwa AS Vita, na wakati tumecheza na AS Vita sisi wamemuona, tumeenda AS Vita kwao, tumemtwanga tu ya taifa tukamtwanga.
Wale au mpaka watumie Mwenyezi Mungu awasaidie
Wameona kile ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa mchezaji mzuri wakampenda.
ushindi
Hata sisi wenyewe tulikuwa tunampenda tu, kama unakumbuka mwanzoni kabisa, na sisi wenyewe tulikuwa tunampenda yule mchezaji.
Anasema kwa Mkapa toki mtu safari hii wana slogan wanakuja nayo hiyo, sio mchezo.
Hawana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu ni slogan ya Simba, sio ya kwa wao.
Lakini angalia sasa hivi anafanya nini? Ile mikimbio yake iko wapi? Jamaa, sio tena Avic Town, mambo mazuri.
Wao hawawezi, ndio maana hawawezi kufanya chochote mechi na Al Hilal,
Mwenye masotojo kule.
Ndio hivyo tena, mpira unamkimbia, mpira unataka mtu sharp, unataka mtu ambaye yuko vizuri.
hawawezi kuwafunga, walidraw. Hawawezi, msimu uliopita ile Plateau sio na wao wamepigwa na
Sasa pumzi nakata mapema, nafanya nini? Sasa Zahera asiseme ukweli, kwa hiyo Zahera afunike tu uongo, kwa nini?
slogan yao hawaiwezi, watafute slogan yao.
Mliombea dua dhidi ya Al Hilali wakatoka, wanacheza dhidi ya Club Africans.
Lakini msemaji wa Simba anasema kwamba Jumapili ndio ngome lao. Ina maana gani?
Inahitaji pia kuombea tena dua waendelee, ama wewe utasimamia msimamo wako kwamba huwezi kuombea dua?
Si ndio wenyewe wanategemea kumfunga Simba tu. Kwani kuna kitu kingine wanachotegemea?
Mimi sijasemi ile Mungu na kuomba Yanga wafungwe na mechi gani, lakini simwombei Yanga afanye vizuri, kwa sababu akifanya vizuri mimi nitamtania muda gani?
Yaani wao furaha yao kumfunga tu Simba. Mbona kimataifa wafanye chochote? Na huko kimataifa sasa hivi unajua Simba imeingia makundi, imeingiza pesa kiasi gani? Unafikiri wao watamani hivi vitu? Kuna vitu uwezo wao hawana, wenyewe wanafurahia kumfunga Simba.
Akifanya vizuri mimi nitaongea nini?
Ndio maana tunasema wao mpaka mwenge wa Uhuru wanazunguka Tanzania hawawezi kufika popote.
Kwa hiyo yeye akifanya vibaya mimi ndo napata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi simwombei heri, ila nawasema hivi, hawa CAF wana sijui wana nini na Yanga.
Na hiki ndicho ambacho wanachoenda kukifanya kila mmoja kufanya kwenye mechi ya Simba dhidi ya Simba wanacheza tunasema tushajua
Maana sasa ni Waarabu tu, wanakutana na Waarabu, na hao Waarabu wanaokutana nao ndio hatari zaidi. Bora wale weusi wenzetu, hao ndio wale Waarabu wenyewe. Kwa hiyo tuwaombee tu Mwenyezi Mungu
tushaziba hizo njia, ndio maana kelele zimekuwa nyingi sasa hivi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako wa Simba, lakini pia na wapenda soka kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
awasaidie, lakini mimi sitaki washinde. Mimi nataka wapigwe nyumbani na kule akienda amalizike.
Fahamu ni dabi ambayo Yanga atapapai sana.
Wanasema kwa Mkapa toki mtu safari hii, wana slogan wanakuja nayo hiyo, sio mchezo.
Ya, yeye ni mwenyeji wa Alifai
Hawana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu ni slogan ya Simba, sio ya kwa wao. Wao hawawezi, ndio maana hawajaweza kufanya kitu chochote.
sana. Ila mimi naamini sisi ni kawaida yetu uwanjani kusapoti sisi uwanjani.
Mechi na Al Hilal hawajaweza kuwafunga na walidraw hapa kwa Mkapa, hawawezi. Kama unakumbuka msimu uliopita ile Plateau sijui ile nani nani, na wao walipigwa hapa wakamaliziwa kule.
Tutaenda kusapoti timu yetu, wana Simba aombe dua Mungu Naamini kwamba watafurahi kwa sababu tayari tayari tushajipanga, mipango tusipate ushindi.
Kwa hiyo slogan hiyo hawaiwezi, watafute slogan yao ile ya Kiume Kwanza, nafikiri ndio inawafaa zaidi.
Msemaji wa Simba anasema kwamba Jumapili ndio kombe lao.
Wapite katika geti kubwa ama wapite mlango wa mashariki?
Ina maana gani?
Wapite popote wanapoona wao wanaweza kupita, lakini safari hii mlango wote unaopita sisi tunapita.
Si ndio wenyewe wanategemea kumfunga Simba tu. Kwani kuna kitu kingine wanachokitegemea?
Bwana Agi, niseme asante kwa time yako.
Yaani wao furaha yao ni kumfunga tu Simba. Ndio maana kimataifa hawafanyi chochote. Na huko wewe sasa hivi unajua Simba imeingia makundi inaingiza pesa kiasi gani? Unafikiri wao watamani hivi vitu? Wanavitamani, lakini uwezo wao hawana. Wenyewe wanafurahia kumfunga Simba. Na ndio maana tunasema wao ni kama mwenge wa uhuru tu. Wanazunguka Tanzania lakini hawawezi kufika popote.